Hatua gani nachukua? Nimehubiriwa, hatua gani nachukua? Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo zinahitaji sasa tahadhari na umakini, kwa sababu huko nako shetani anapita. Anapita kufanya nini? Anapita kutengeneza mazingira ya kunizuia mimi nisitendee kazi. Hiyo ni hatua nyingine. Ukifika kule mwanzo anakuzuia usisikie, lakini hapo anakuacha usikie, anakuacha upokee, anakuacha usome, anakuacha uelewe, lakini anakuja hapo kwenye kutendea kazi. Na kwenye kutendea kazi hata kuja kukuzuia, yeye atakuja kukuondoa kwenye njia. Atakuondoa kwenye njia, kwenye utendaji. Atakufanya ufanye tofauti. Atafanya mtu afanye kwa jinsi ambavyo sivyo, ambapo kwa namna hiyo tu tayari kama tahadhari haipo, nimeenda tena, nimeanguka tena. Kwa hiyo hatua ya tahadhari inakaa hapa. Hatua ya tahadhari inakaa hapa. Lazima Roho Mtakatifu ameshafanya kazi fulani kwangu. Maisha yangu ya wokovu sasa yanatakiwa yaweze kuwa steady, kwa sababu sasa amenijulisha mimi natakiwa kuwa vipi. Kwa hiyo natakiwa nifanyie kazi hayo ili maisha yangu yawe hayo sasa ambayo yaliyokusudiwa. Nisipofanyia kazi ama nikifanyia kazi tofauti, nitashindwa kufikia hapo nilipokusudiwa kufika. So tahadhari yangu mimi sasa inaingia kwenye hatua nyingine, inaingia kwenye hatua nyingine, na hii ndio hatua ya makubaliano. Sasa ukiacha kutendea kazi, unajua mimi sitakaa ndani yako. Ili uweze mimi nikae ndani yako, tendea kazi sawa sawa. Sasa hapa pamebeba umakini tena mwingine. Ule ulikuwa ni umakini wa mwilini tulikuwa tunaangalia. Sasa huu ni umakini wa rohoni. Umakini wa rohoni nitaweza kuuchukua na kuutendea kazi nitakapokuwa nimeshajenga ama nimeanza kujenga msingi wa urafiki na neno. Ndio maana nikasema kipindi cha mpito cha katikati cha juu kwenye hatua ya kwanza na hatua ya pili ni cha muhimu. Kuna kipindi Roho Mtakatifu anakuwa anasema tu, yeye anasema na wewe anasema, hicho ni kipindi chake. Anasema, anasema na wewe unaona tu kama ndio maisha ndio haya, anakufikisha mahali fulani ama ananifikisha mahali fulani, tuje tukubaliane. Tunafika mahali fulani, mwisho anasema sasa wewe, mimi nimeshindwa kwenda na wewe kwa sababu tumeshindwa kukubaliana kwenye mwendo, kwenye mwendo. Sasa wewe unajua hii, unalijua neno hili ndivyo linavyotakiwa kuwa, na wewe unaenda kufanya tofauti. Sasa hatuwezi kwenda pamoja. Kwa hiyo anaondoka, anakaa nje. Hiyo ndio sasa hatua hii inataka umakini wa namna hiyo. Lakini umakini huo wa namna hiyo, tahadhari ya rohoni bado inahusu mwilini, kwa sababu utendaji na utekelezaji wangu utahusu pale pale mwilini, isipokuwa tahadhari ninayoichukua ni katika kile anachofanya shetani kunizuia mimi nisifanye hicho mwilini. Sasa tahadhari hiyo kwangu itanitaka mimi kuwa karibu sana na neno, karibu sana na neno. Na mimi kama sitataka kuwa karibu na neno, ni rahisi shetani kunikamata katika roho. Akinikamata katika roho, atanikatiza kona. Nitaona hii ni sawa kwa sababu yeye ashanitoa, lakini kumbe si sawa, kwa sababu alishatoa, alishakamata kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mimi katika ulimwengu wa damu na nyama sasa kwenye maisha nitaona hii ni haina shida. Na hapo ndipo watu wengi pia wanapokamatiwa. Tahadhari inanitaka kuwa makini kwa mambo yafuatayo. La kwanza, niwe makini kwenye uongozi wa moyo wangu. Uongozi wa moyo wangu. Sababu moyo ni kiongozi wa nafsi ya mtu.
Kuwa makini kwenye uongozi ama katika uongozi wa moyo wangu. Kuwa makini kwenye uongozi ama kwa uongozi wa moyo wangu. Je, moyo wangu unaelekea wapi? Mimi sasa dira ya moyo wangu katika ulimwengu wa roho ndio inakuwa kazi yangu kuitafuta moyo wangu uliko, kwa sababu moyo wangu unatakiwa umwelekee Bwana. Na ili moyo wangu uweze kumwelekea Bwana, sasa hapo ndipo neno linakuwa na sehemu kubwa katika maisha yangu mimi ambaye ni mtu niliyeokoka. Kinyume na hapo, kama mimi siwezi kuwa karibu na neno na si rafiki wa neno, basi ni rahisi sana kuangamia moyo wangu. Maana moyo wangu kisha kata kona, mwili mzima unaenda, mwili mzima utaenda, sababu moyo utakuwa umebeba matamanio ya aina fulani ama ya jinsi fulani, ambapo sasa uwezo wa kuzuia yale matamanio yasiingie kazini inakuwa hamna. Kwa hiyo moyo unachukua usukani, alafu najikuta na push vitu na sukuma vitu na kufanya. Roho Mungu anasema wewe ndio mambo gani tena unafanya? Neno nimekupa, neno umesikia, katendee kazi. Mbona unaanza kufanya tofauti? Mwishowe mnajikuta mmekosana. Moyo lazima uwe mwelekevu. Ndio tunaona ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 anasema mstari wa 9, kwa maana macho ya Bwana yanakimbia kimbia duniani mote ili ajionyeshe mwenye nguvu. Anajionyesha mwenye nguvu kwa wale ambaye mioyo yao imekubaliana na Roho Mtakatifu kwenye safari ambayo anatakiwa mtu huyu kwenda. Ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika mioyo, kwa hao waliokamilika mioyo, moyo kuelekea kwake. Moyo wangu hauwezi kuelekea kwake bila Roho Mtakatifu kuwa na nafasi na sehemu ya kuendesha ule moyo. Sasa hiyo ni tahadhari na umakini mnaotakiwa kuwa nayo. Uongozi wa moyo wangu ama uongozi wa moyo wa mtu katika kutii agizo. Sasa kutii agizo kunanipa mimi kutembea sambamba na pamoja na Roho Mtakatifu. Ninaposhindwa kutii agizo kwa sababu moyo ukiwa mkengeufu, hata mtu asikudanganye, hawezi kuwa mtii. Hawezi. Hata kama ni mtoto, ni mume, ni mke, hawezi. Ndio maana huwa anasema kwamba hata kwenye ndoa mwanamke asipokamata moyo wa mume na mume asipokamata moyo wa mke, hakuna ndoa hapo. Ni watu wawili wanadanganyana. Kwa sababu moyo kisha kuwa mwelekevu kwa huyo mtu, yani kwa mwenzako, basi hapo pana ndoa, maelewano yatakuwepo, umoja utakuwepo. Katika yote mtakaofanya mtajikuta mnaenda kwa namna moja. Kinyume na hapo inakuwa ni ngumu. Sasa hicho ndicho ambacho anasema kwa ile Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 kwamba yeye anazunguka, anakimbia huku na kule, anatafuta mtu ambaye ni moyo wake ni mwelekevu. Yaani huo moyo amesema nani anawatafuta hao waliokamilika. Sasa wamekamilishwa na nini? Na moyo uliomwelekea. Kwa sababu moyo umeelekea mahali fulani ambapo ndipo palipotakiwa moyo huo uweze kwenda. Sasa moyo ukiwa katika uelekevu huo, ndipo mtu ataweza kutii agizo la Mungu. Tukisema kutii, manake anatii nini? Anaingia kwenye kutendea kazi. Kusikia, mtu anaweza kusikia kila siku. Nasikia kila siku. Lakini hizi ni hatua ambazo nakupa, hizi ndio hatua zinazohesabika na Mungu.
Sio zile tunazotazama sisi kibinadamu. Tangu nimeanza kufundisha hii somo hili, ni hatua ambazo Mungu ndio anazitazama, anazozisimamia ili kumjua mtu, yani huyu mtu yuko ama hayupo. Hizi ndio hatua. Kwa hiyo unaona kwamba mtu huyu moyo unapoelekea unaenda kwa namna ya kufika mahali pa kufanya yale ambayo aliyokusudiwa kufanya, aliyotakiwa kufanya akiwa ndo anaishi, yale ambayo ndio aina ya maisha ambayo alitakiwa kuishi katika kutii kile ambacho alitakiwa kufanya. Sasa hapo Roho Mtakatifu mnaenda. Sasa hii hapa kuna tahadhari ambayo inatakiwa kuchukuliwa, kama ambavyo nilivyosema, ni tahadhari ambayo ya kulinda moyo dhidi na matamanio ya mwili. Kulinda moyo dhidi ya matamanio ya mwili. Kulinda moyo dhidi ya matamanio ya mwili. Kulinda moyo, moyo ukiwa unamwendesha mtu kwenye matamanio ya mwili ni tahadhari iliyokosekana kwa mtu. Moyo unapomwelekeza mtu ama unamwendesha mtu kwenye matamanio hayo ya mwili, hapo hakuna tahadhari. Na kwa sababu moyo ukitaka kwenda hivi leo unaenda, kesho ukitaka kwenda hivi unaenda, kesho ukitaka kwenda hivi unaenda. Hapo pana shida katika maisha yetu. Hapo pana shida katika maisha yetu. Na shida hiyo sasa inatupelekea kuangamia kama hatutakuwa makini. Anasema Isaya sura ile ya 9 mstari wa 16. Isaya sura ya 9 mstari wa 16 anasema, kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao. Sasa moyo unaoniongoza kwa namna hiyo ndio unaonikosesha mimi, na unaweza kuwa unanikosesha bila mimi kujua. Na watu wengi mioyo hiyo, mtu anasema nimesikia amani ndani ya moyo wangu, kwa hiyo naona ni amani ya Kristo inatawala mimi kufanya hiki ama kuhusu hiki. Amani ya Kristo imetawala ndani yangu. Lakini ni moyo unaoongoza mtu mahali ama kwenye njia ambayo sio. Maana anasema kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao. Hakuna kukosea kabla ya kuongozwa. Nani ameniongoza na ameniongoza katika nini? Sasa moyo unamuongoza mtu alafu unamuingiza kwenye kumkosesha. Anasema na hao walioongozwa, huyu aliyekubali akaongozwa na moyo katika njia hiyo, na watu hao wameangamia. Kwa hiyo mtu anakuwa nini? Anaangamia, kwa sababu hasara inatokea, gharama inatokea, anaingia kwenye misukosuko. Unakuta kwamba mtu anafika mahali anajuta, kwa nini sasa hivi? So ni mazingira ambayo sio mazuri, lakini mimi natakiwa kuchukua tahadhari ya moyo wangu katika uongozi wake, kwa sababu Roho Mtakatifu akiongoza, moyo unapokea, na moyo ukipokea utaelekea kufanya, utakuwa na wepesi wa kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Sasa nisipokuwa na wepesi wa kufanya, ina maana moyo bado haujapokea, moyo bado uko mahali. Inapokuja kwenye utekelezaji, najikuta siwezi kutekeleza, nakuta kuna uzito, nakuta kuna ugumu. Ina maana kwamba kuna kile cha kule mwanzo kilikuwa kilichokuwepo ndio kipo bado, kwa sababu mimi sijachukua tahadhari ya rohoni hata niweze kuwa makini katika hatua hii ambayo natakiwa kuifanyia kazi. Ndio maana unakuta kwamba mtu anaweza akakaa akasikiliza neno, lakini kwa kweli tuwe kweli, kwenye kutendea kazi ni ngumu, ngumu sana sana. Kuna namna ambapo mwili Unashindwa kufanya kwa sababu moyo hauko huko mahali unataka mwili uende kutekeleza. Kwa hiyo inakuwa hapo inakuwa ni shida. Hii ni hatua ambayo kila mmoja anatakiwa kuwa mwangalifu nayo, kwa sababu ni hatua hizi ni vitu vinafanya kazi ndani ya mtu ambavyo unapokuwa umevidharau ama umeviacha, basi shetani anakuwa na nafasi. Ndio pale unakuta kwamba mtu anafanya kitu anaona amefanya sawa, lakini baadaye anakuja kugundua kumbe nilikuwa nakosea, kumbe nilikuwa sijafanya sawa. Sasa hii ndio maana yake. Kwa hiyo tahadhari yangu inabeba umakini katika mambo yangu ya rohoni, maisha yangu ya rohoni, ili kuniwezesha mimi sasa katika utendaji wangu wa mwilini uende sawa, uende vizuri kama jinsi ilivyokusudiwa ama ilivyotakiwa. Hivi vitu havina haraka. Watu tuliokoka tuna mambo ya haraka, tunafanya vitu vingine haraka haraka kama vile tunakimbizwa, lakini hatugusi maeneo muhimu. Alafu unajikuta mbele tena mtu amekwama. Tena spidi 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 spidi. Tutaomba, mimi sijasema tusiombe. Tutaomba kufanya, tutasimamia hivi, tutafanya vile. Alafu nashangaa anamalizana na haya, alafu baadaye unamkuta tena amerudi kule kule tena mwanzo. Hizi ni hatua ambazo tunatakiwa kupanda nazo tukiwa na ufahamu katika huo umakini, tukiwa na ufahamu katika huo umakini ambao tunatakiwa kuwa nao. Kipengele cha pili cha kuwekea tahadhari, nimalize hivi vipengele nisilaze. Kipengele cha pili cha kuangalia tahadhari ni namna ya kutafuta hekima na ushauri. Tafuta hekima na ushauri wa kiungu katika kuendesha maisha. Hapo napo panahitaji tahadhari, kwa sababu hapo katika ile shetani atakuja kama malaika wa nuru, atakwambia hii ni sawa, katika hili halina shida, lakini ndio anakutafuta ili kukuangamiza. Tafuta hekima na ushauri wa kiungu katika kuendesha maisha. Nilisema siku kama ndio darasani makanisani, nikasema hatuokoki kuja kutafuta maisha huko ndani ya wokovu. Tulikuwa tunayatafuta maisha huko nje, lakini kuingia ndani ya wokovu, ndani ya wokovu kuna maisha yake. Kuna maisha ambayo yapo, na hayo maisha yananitaka mimi kuweza kuyajua ama kuyafahamu, ili nikisha yafahamu ndipo niweze kuyaishi. Taabu inakuja ya mimi kutokuyajua maisha haya, na kama siyajui, ndio maana unakuta ninapopata ushauri, ninapopewa hekima kwa njia ya neno, na kuwa siwezi kutendea kazi, na kuwa siwezi kutendea kazi. Neno linapita, neno linapita, ile hekima ya Mungu inapita, mimi nabaki pale pale. Nakuta tuko watu wanafundishwa, miezi inaenda, mwaka unapita, wako pale pale, lakini hekima ya Mungu inatembea, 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 lakini imeacha watu nyuma. Ndio Biblia inawasema watu hawa kwenye hii Kumbukumbu sura 32 mstari wa 28 kwamba maana hawa ni taifa wasioshauri. Napenda sana ile andiko mimi. Hawa ni taifa wasioshauri wala fahamu hamna ndani yao, hata waweze kuchukua tahadhari. Kwa hiyo hao waliangamia kwa sababu moja tu, walishindwa kuchukua tahadhari ya rohoni. Kwa hiyo wakashindwa kujua namna gani ya kuenenda na yeye ambaye ndiye Mungu aliyewatoa Misri. Siwezi kutembea na Mungu kama sina tahadhari hii ya rohoni. Hii ya rohoni ndio inaniconnect mimi na yeye, hata niweze kwenda mwili wangu ama maisha yangu ya mwilini yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo lazima niitafute hekima. Kuitafuta hekima ni kulitafuta lile neno ambalo limebeba uzima, kwa maana neno la Mungu. Anasema hawa watu walikuwa wanasikilia Torati, wanafundishwa, Musa anasema, Mungu anasema. Akimaliza kusema anasema, we Musa, kule tumeacha hiki na hiki na hiki na hiki, mbona hapa hatuli?
Kwa hiyo walikuwa wao mioyo yao ilikuwa kwenye mambo mengine kabisa. Kwa hiyo yale wanaoambiwa hayafanyi kazi kwao. So wameenda hivyo kwa sababu hiyo. Sasa hekima ya Mungu ilienda ikipita ikipita ikipita, na jinsi ambavyo hekima yake naenda ikipita, jinsi ambavyo mimi nashindwa kupokea yale mashauri, ndivyo ambavyo sitaweza kufanya, kuishi, kutenda yale ninayokusudia. Na kwa siwezi, kwa sababu kanuni ya Mungu iko hapa, nitarudishwa tena. Yaani nitakapokuwa nimeshindwa, hakuna kitu kilichoko huko mbele wanapoelekea wengine, ama mahali ambapo mimi nimekwama ama tumekwama kwenda, kitakachoweza kutusaidia. Kuna kile cha nyuma ambacho kilipotea, hicho lazima kirejeshwe, lazima kipatikane, kwa sababu kilikuwa kimebeba hatua yake kwenye maisha yangu. Sasa leo tunakuta kanisa watu wamekimbia, wamekimbia, yani kukimbia kwa maana kupanda spidi kama vile wamekuwa rohoni, lakini wakifika kule juu unakuja kugundua kumbe watu hawajaenda, watu hawajafika, kwa sababu vile ambavyo vilikuwa ndio viwafanye wao waonekane kwamba wamefika pale juu kulingana na mahali wamekimbilia, vilipita. Hiyo ni hekima ya Mungu, ilipita. Hawakupokea ule ushauri, hawakuishi na ule ushauri. Kwa hiyo yale matofali, hakuna mtu anajenga matofali huku juu na huku chini kuko hewa. Lazima matofali yaende katika mpangilio. Kwa hiyo kile nilichokikosa huku chini lazima nikipate, kwa sababu nisipokipata, ndio maana unakuta kwamba hakuna mtu anazaa mtoto alafu akaacha kumpa maziwa akiwa mtoto, anampa ugali. Kuna zile kanuni za kumlisha mtoto kwa sababu zinajenga ukuaji wake katika kanuni za kukua. Kwa hiyo anaambiwa tena sana sana, anaambiwa kwamba nyonyesha mtoto wako. Wengine anaambiwa sijui mpaka miaka 2, sijui miaka mingapi. Wengine haya wananyonyesha miezi 6. Lakini hata kama sio kunyonyesha, anapewa maziwa ambayo, yani pale mwanzo lazima anywe maziwa na sio chakula. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa sababu nishamzaa kwani lazima nimpe maziwa. Sisi tukipika ugali na yeye tunampa. Hawezi, maana kwanza hana meno ya kulia huo ugali. Hata ukisema utampondea pondea ndio umlishe, itamletea shida kwenye tumbo, sababu kile ni chakula kigumu. Kwa hiyo yeye hapo alipo anatakiwa maji maji tu ambayo ndio aweze kumsaidia. Sasa ndio hicho ambacho ninachosema kwamba kuna hatua ambayo mimi nikiikwepa, mimi nikiivuka, nisipochukulia tahadhari, alafu nikakimbia tu. Kuna mtu mwingine anasema mimi, akaenda akafika kule juu, anakuwa kituko kule juu. Baada ya muda fulani kuna mambo ambayo hataweza kufanya. Na ndio sasa tunafika mahali tunapong'ang'ania kubakia hapo, basi tumepoteza ushuhuda wa Kristo Yesu kwenye maisha yetu ya sisi tuliookoka. Leo tunaliona kanisa lilivyo halina ushuhuda. Ushuhuda uliokosekana unatokana na hichi ninachokuambia, tahadhari ya roho, kwamba kuna watu wamekuwa ni wakubwa, ni watumishi wakubwa wakubwa, lakini kwa sababu kuna hatua walizikosa, wanaharibikiwa wakiwa kule kule juu. Jinsi ambavyo wangeenda katika zile tahadhari na Roho Mtakatifu ndio ilikuwa iwasaidie wao sasa kubalance mwenendo wao, maisha yao na utumishi wao na maisha yao ya wokovu yaweze kwenda vizuri. Sasa unakuta mtu ana jina kubwa la utumishi na anatambulika ni mtumishi mkubwa na ana watu wengi, lakini ukimtafuta kwenye wokovu ndio tunakutana na mambo mengine. Hayo yanafanyika kwa sababu kuna hatua ambayo ilikosekana kwake. Sasa hizi ni tahadhari ambazo ni muhimu katika maisha yetu. Ndio maana mimi nasema, kwa mfano sasa tunazungumza habari ya wakati wa mwisho, tunazungumza kipindi ambacho tuko nacho. Kwa nini inasemekana watu wengi waliookoka wanaenda kubaki? Yaani ni wengi. Mungu nisaidie nisibaki mimi. Ni wengi tena, hasa watumishi wa Mungu, asilimia kubwa wengi wanaenda kubaki. Tukienda tukafika mpaka tunafika kwenye hii nini unyakuo, wengi wanaenda kubaki. Kwa sababu gani? Hii tahadhari ya rohoni, ndipo wajue namna gani ya kuenenda na Mungu na kutembea na huyu Roho Mtakatifu, wakitendea kazi yale ambayo walitakiwa kuyatendea kazi, hata ikifika siku hiyo aweze kwenda.
Sasa hapa ni mahali ambapo Mungu anahitaji kutusaidia, kwa sababu natakiwa niitafute hekima. Kuitafuta hekima ni kutafuta namna gani naweza nikazama kwenye neno, nikawa mtendaji wa neno. Neno nisiliruhusu likanipita, nitakuwa na gharama. Gharama hiyo siwezi kuikwepa, lazima nitakuwa na gharama ya kurudi hapo, ndipo niweze kuanza tena kwenda. Mashauri hayo yalikuwa yanajenga, ni mashauri ya kiungu ambayo yalikuwa yanatakiwa yawe kwenye hatua za maisha yangu kila leo. Sasa kama ya mashauri ya kiungu hayako kwenye hatua zangu kila leo, kwangu kuna mashauri gani? Ndio maana unakuta kuna maisha yasiyoeleweka. Ukiri wokovu, maisha hayaeleweki, kwa sababu yale mashauri ambayo yangenifanya mimi nikaishi kwenye maisha yenye mfano wa kiungu hayawezekani, kwa sababu ya hiki ambacho ninachosema. Inakuwa ni ngumu kwa sababu ya hiki ninachosema. Ili sasa mashauri hayo ya kiungu yaweze kuingiza maisha yangu kwenye mfumo wa kiungu, hata maisha yangu ya wokovu yaweze kuendeshwa kwa mfumo huu. Tunaishi kwenye wokovu uliojichanganya, unaonekana umejichanganya kwa sababu kuna namna maisha hayo hayaendesheki. Hata ukihubiri vipi, maisha hayo hayaendesheki kwa hekima hiyo utakayotoa ama neno hilo mtu analotoa. Kwa hiyo unakuta kwamba basi inakuwa ndio hivyo, watu wanaenda na hao wachungaji wengine wakasema sisi tuendelee, na watu waendelee, waje kanisani, tukusanye sadaka, tufundishe mwenye kufanya, mwenye kuelewa, mwenye kutenda, mwenye kuacha, shauri yake. Lakini hivi sivyo, kwa sababu katika hizi hatua zinahitaji mtu kutembea. Mwendo wa wokovu unatembea, na anayeuendesha ni Roho Mtakatifu kupitia haya ambayo tunasema sasa. Ndio pale nikasema kwamba kwenye tahadhari hii mnaingia makubaliano, sababu ni tahadhari ambayo inanitaka mimi kuingia kwenye utekelezaji, na utekelezaji unaniingiza mimi kwenye kutenda. Mwili wangu unaingia kwenye kutenda. Mwili wangu ukishaingia kutenda katika namna hiyo, ushuhuda wa Kristo utaonekana kwenye maisha yangu. Ushuhuda wa Kristo utaanza kujengwa kwenye maisha yangu. Watu wataanza kumuona Mungu kwenye maisha yangu. Sasa na hicho ndicho ambacho kinatakiwa kionekane kwenye kanisa. Lakini sasa imeshindikana. Na kwa sababu imeshindikana, sasa neema ya Mungu itoshe. Na siku ndio zinasogea, watu wanafika mwisho. Lakini wale ambao walitakiwa wawe mfano ili angalau watu wengine wawe na mahali pa kukimbilia, hawapo. Wale watakimbilia wapi? Hakuna mahali pa kukimbilia. Lakini tunaweza sisi ambaye Bwana anasema na sisi tukayatengeneza maisha yakawa yamebeba sura inayoeleweka. Tusiwe kama hao ambao anasema, maana hao walikuwa ni taifa wasioshauri wala fahamu hamna ndani yao. Mtu yeyote asiyejua kuchukua tahadhari ya rohoni hana ufahamu, amepoteza ufahamu. Lakini anasema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Sasa mwisho wao tunaona ulivyokuwa mbovu na mbaya, ni kwa sababu ya hichi ninachosema. Na sisi mwisho wetu sio mbovu na mbaya. Tunataka tuwe na mwisho ambaye ni mzuri, ambayo Bwana anatuandalia na tunaelekea. Mimi ninauona mwisho umesogea sana. Alafu mimi binafsi nayaona maandalizi ambayo Bwana ananiandaa nayo. Mimi nayaona. Nafika mahali mpaka nasema mbona sasa amekuwa ni kama vile ananitengenezea umakini wa ziada. Lakini ni kwa sababu hiyo kwamba ni wewe sasa nikitaka mimi ndio anafanya hivyo. Sasa hii ni yale makubaliano ndio nimesema na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuta kwamba yani yeye anakutengenezea kwa sababu sasa unatembea ni nyakati za hatari. Kwa hiyo acha. Usiende vile. Yani naona kwamba kukatazwa na kuonywa kumekuwa kwingi na kumebeba sura nyingine kwa Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu mimi. Mimi mtu kama wokovu, achana na mambo ya utumishi. Mtu kama wokovu, ninaona kuna sura nyingine ambayo imebadilika, na hii inanipa mimi kujua kwamba sasa tuko wapi. Na wachana hizo dalili za duniani zinazoonekana. Mimi nasema dalili za rohoni, zile ambazo tuliambiwa kanisa halijui majira yake, kwa sababu hizi ndio dalili ambazo Watu waliookoka wanatakiwa ndio kuandaliwa, waweze kuandaliwa ili katika mwendo wa tahadhari, mimi nachukua tahadhari alafu naishi nafanya inavyotakiwa. Makubaliano yangu na Roho Mtakatifu ananivusha hatua nyingine, nivusha hatua nyingine. Sasa bila hivyo inakuwa ni ngumu. Nilitamani kumaliza, viko vitu sijui ni 6 au 7, lakini naona nimekwama, siwezi. Lakini tutamaliza tu. Nafikiri wiki Mungu akitupa neema tutakapokuja tena, kama neema itakuwa bado ipo, tutafika hatua nzuri na tunaweza tukamaliza somo kama tutaenda vizuri. Lakini neema ya Mungu inatosha. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa umekuwa mwaminifu katika yale ambayo Bwana umetuwekea siku ya leo. Nawe Baba umetufundisha mambo ya siri ya ndani. Yanaonekana ni mepesi, lakini yamebeba uzima wetu. Tunachokusihi tusaidie. Tunapokuja mbele zako sasa, tusaidie ili tuweze kufaa. Hata unaposema Roho Mtakatifu, tuchukue tahadhari na kuweka umakini katika tahadhari hiyo, hata maisha yetu katika kutenda yafaa. Asante.